Yasije kuvuruga amani. Amani ndugu zangu, amani, amani. Angalia hivi sasa, wala masikitiko makubwa, tunataka kuingia ndani huko twashindwa. Tunataka tuende tufungue mradi wetu wa kisima. Alhamdulillah, tumeweza kuchimba visima vitatu na tumeweza kujenga msikiti huko ndani. Kwenda kuutembelea msikiti labda kuangalia kuna mambo gani, kuna changamoto gani, hatuwezi. Yani ni kuwa zile neema zote zimestop, yani hatuwezi kuziingiza huko ndani. Na hao walioko ndani kutaka kutoka pia kuja kuitafuta neema kwa mikono yao na kwa nguvu zao pia washindwa. Kwa sababu ya nini? Ukosefu wa amani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baadu. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika kijiji cha Widho, lakini tumeshindwa kuingia katika kijiji kama hiko kwa sababu ya ukosefu wa usalama kama mlivyoshuhudia katika mitandao na katika stesheni mbalimbali za radio kina KTN na nyinginezo, kuonesha kuwa kidogo kuna matatizo katika maeneo haya ya Lamu. Kwa hivyo tumeshindwa kwenda kuangazia mradi wetu baada ya kusikia kuwa kuna vurugu linaendelea, ingawa hivi sasa limetulia, lakini kulingamana na sisi vile uwezo wetu, lakini tumeonelea kuwa kuingia kwenye maeneo kama hayo itakuwa ni hatari, yani kwa upande wetu. Kwa hivyo hatukuweza kuingia. Ni mradi wa kisima ambao umesimamiwa na mama yetu wa kutoka Ganjoni katika maeneo kama hayo. Kwa hivyo insha Allah wakati wote kutakapokuwa kumetulia, insha Allah tutarudi na tutakuja kuangazia mradi wako. Na tulikuwa tuna hamu yani wakaazi wa maeneo kama hayo waje katika hii barabara hapa na waweze kuzungumza, lakini pia imeshindikana. Kwa hivyo tuomba msamaha juu ya hilo, ingawa haliko mikononi mwetu jambo kama hilo, lakini pia tunaendelea kuwaomba msamaha kwa vile kuwa hatukuweza kufanya kama tunavyofanya kwa miradi mingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nashukuru Allah kutuwezesha kufika mahali hapa tukiwa na nia ya kwenda kufungua kile kisima chetu ambacho tulichimba kule eneo la Widho. Kwa bahati mbaya tulikuwa na nia ya kufungua kile kisima, manake kiliisha wakati ule wa Ramadhan. Kabla ya Idi ya Ramadhani kukamilika, tulikuwa tuende tufungue kisima, lakini ukawa kuna ile mvua kunyesha, barabara ikawa ipitiki. Kwa bahati mbaya tena kaja akatokea mauaji ambayo yanaendelea upande wa Lamu, ambayo kile kijiji ambacho mauaji yalitokezea ni kile kile kijiji ambacho kimeshikana na ile kijiji yenye tulifukua kisima. Hivyo basi hadi saa hizi kungali na hali ya taharuki kwenye hayo maeneo, tukawa na oga wa kufikisha Ustadh Abu Shuraim kule na timu yake kwa kuhofia usalama wao. Lakini tuna nia hali ya usalama ikija kutulia, inshallah tutaenda kuangazia hicho kisima na kukirekodi na kupeana video ipasavyo.
Na hapa ndipo napenda niwaambie watazamaji wetu wapendwa umuhimu wa amani na faida ya mtu kuwa na amani au watu kuwa na amani. Angalia hivi sasa kutokuwa na amani kwenye kijiji kama hiko, licha sisi kwenda kufungua huo mradi, hakuna mradi wowote ambao kwamba tunaweza kuwafikishia kwa kipindi kama hiki. Na si mradi hii wa maji peke yake, bali mradi wowote, si mradi wa kielimu, si mradi wa kiafya, si mradi wa chakula, mavazi, hatuwezi kufikisha jambo lolote kule. Na ndipo pale mara nyingi huwa tukiwaambia watoto wetu ya kuwa tudumisheni amani. Amani ndio kila kitu. Kukikosekana amani ndio kushakosekana kila kitu, hata ile ibada ambayo kwamba tumeambiwa tuambatane nayo masaa 24 tuitekeleze, ambayo tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatutoweza kuifanya iwapo sisi tutakuwa hatuna amani. Tuendeleeni ndugu zangu kudumisha amani. Wale wachochezi kwenye mitandao, kwenye mitaa, kwenye miji fulani ambao kwamba wao jambo dogo tu watakulifanya jambo kubwa, tutahadharini sana. Huenda kalima ndogo mbovu ikazusha balaa kubwa. Na mara nyingi vita kama hivi hata katika nchi yetu hii ya Kenya, hata katika nchi nyingine ukifuatilia vile vita unavyoviona vapigana kupitia mabomu na manyuklia, utakuta kiandilizo chake kilianzishwa na nini? Na ulimi.
Ni yule alisema hivi, yule akasema hivi, yule akaongeza chumvi, akafanya hivi, mara ikawa ni vita vikubwa. Kwa hivyo tudumisheni amani na tutahadharini sana sisi kuipoteza amani tulionayo ndani ya mikono yetu. Mnaofanya maandamano hatuwakatazi, lakini tuwaambia kabla hamjafanya maandamano yoyote, hakikisheni kwanza mumeweza kupangilia mipangilio ya kuyafanya maandamano yenu yasije kuvuruga amani. Amani ndugu zangu, amani, amani. Angalia hivi sasa, wallahi masikitiko makubwa, tunataka kuingia ndani huko twashindwa. Tunataka tuende tufungue mradi wetu wa kisima. Alhamdulillah tumeweza kuchimba visima vitatu na tumeweza kujenga msikiti huko ndani. Kwenda kuutembelea msikiti labda kuangalia kuna mambo gani, kuna changamoto gani, hatuwezi. Yani ni kuwa zile neema zote zimestop. Yani hatuwezi kuziingiza huko ndani. Na hao walioko ndani kutaka kutoka pia kuja kuitafuta neema kwa mikono yao na kwa nguvu zao pia washindwa. Kwa sababu ya nini? Ukosefu wa amani. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.